Wao hiki ambacho kimezungumzwa hapa.
Mimi naamini kama alivyosema, sisi tuwe mabalozi wa watu wengine ili tuweze kuwafikishia hizi taarifa na kesho nao tuwe nao pamoja, tuweze kumpitia hata jirani, rafiki, hata kwa kumshtua kwa njia ya simu, bwana, twende mwenzangu tukaipige kura tupate haki yetu.
Hivi uchaguzi una umuhimu gani?
Uchaguzi una umuhimu kwa sababu usipoenda kufanya uchaguzi wanaweza wakachagua kiongozi yule ambaye akawa sio sahihi, ambapo ungeenda na wewe huenda pengine ungemchagua yule kiongozi uliyekuwa unampenda na ambaye akaweza kufanya mambo yale mazuri yanayotakiwa, kuliko ukiacha wakafanya watu wengine afu baadaye ukaanza kujilaumu, kwa nini wamemweka mtu huyu? Kumbe na wewe ulikuwa una muhimu wa kwenda kupiga kura ukamchagua yule mtu, ukaonekana na wewe umeungana na wenzio umechagua kiongozi sahihi kuliko kutoa lawama.
Changamoto gani na kero gani ambazo kwenye mtaa wenu unatamani?
Kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Njombe na vitongoji vyake vyote na mitaa yake yote, kesho saa 2 kamili asubuhi, siku ya Jumatatu tarehe, kila mmoja atenge muda wa kwenda kupiga kura, na ni vizuri upige kura mapema badala ya kusubiria masaa ya lala salama. Saa 10 ndio sasa watu wanaenda wanapanga foleni, wanaanza kuleta malalamiko, jambo ambalo halitakuwa na sababu. Kesho sio siku ya ibada kwa wafanyabiashara. Saa 2 nenda ukapige kura, chukua bodaboda yako nenda kwenye utafutaji, chukua bajaji yako nenda kwenye utafutaji, chukua tenga lako nenda sokoni, chukua karanga zako tembeza, chukua mkaa wako kauze, fungua duka lako, fungua mgawa wako, umeshapiga kura. Na kwa wenzangu ambao mtakuja mjini, piga kura, nenda mjini, piga kura, fanya shughuli zako. Hata kama hiyo siku umeamua kwenda kuzurura mjini, piga kura. Unaenda kuzurura ukijua kwamba nimeshachagua mwenyekiti wa mtaa yangu, nimeshachagua mjumbe wa mtaa wangu. Kwa nimekuja hapa kuwaomba. Lakini la pili, kama kiongozi wa mkoa na kama mwenyekiti wa kamati ya usalama wa mkoa, tumewaomba vyama vyote wawahamasishe wananchi wao kwenda kwenye kupiga kura na wazingatie hali ya utulivu kwenye vituo vya kupiga kura. Hatutarajii uchaguzi huu tu mdogo tulionao kwenye mitaa yetu, tunachagua watu tunaofahamiana, tuanze mambo ya polisi, mambo ya Mungu, hata sababu. Wewe jipigie zako kura, endelea na shughuli zako. Tunaomba vyama, na huko nyuma tuliwaambia vyama leteni wagombea bora, tukawaambia vyama na baadaye wakaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kufanya kampeni. Naamini mmesikiza kampeni huko, mmesikiza wagombea, mmesikiza sehemu kubwa. Kazi yangu kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, kama mkuu wa mkoa, kazi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya ni kuhakikishia wananchi wetu wa mkoa wa Njombe kwamba kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba utulivu upo kwenye vituo. Usitishwe, usiogope, kapige kura yako, chagua kiongozi unayemtaka, endelea na shughuli yako. Sisi kama serikali tunawapa uhakika wa utulivu, uhakika wa usalama, uhakika wa ulinzi kwenye vituo vyote vya kwenda kupiga kura. Hakutakuwa na uvunjifu wa amani wa aina yoyote. Huo ndio ujumbe wa serikali. Niwaombe makundi yote, vijana, kina mama, wale ambao wamejiandikisha, kapigeni kura. Watu wenye mahitaji maalum kama walemavu, upo utaratibu kule, akifika kwenye kupiga kura anapewa kipaumbele. Serikali ya mkoa inawahakikishia ulinzi na usalama kwenye zoezi hili linaloanza kesho tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwenye kuwachagua viongozi wa vitongoji, mitaa, vijiji.
Ukianza pale kwenye serikali ya mtaa, ngazi ya msingi, tumeweka mambo yetu sawa, maendeleo yanakuja. Viongozi hawa wa serikali ya mtaa, ukileta mradi wa TASAF wanatuongoza, wanajua kaya za TASAF. Ukileta mradi wa shule, wanasema shule tukajenge hapa, tunatoa eneo hapa la kijiji la mtaa. Ukileta hospitali wanatuongoza hapa, na katika uongozi wa
Anayetuletea maendeleo mazuri. Kesho asubuhi tutahamasisha na wenzangu tuje tukawachague viongozi waliokuwa bora.
Kauli ya mkuu wa mkoa kwamba ameandaa kila kitu, maandalizi yamefanyika vizuri, kazi ni kwenu. Hili mnalizungumziaje na mmejiandaa vipi?
Tunashukuru tumejiandaa vyema, maanake kesho hata wanafunzi hawaendi, wafanyakazi hawaendi. Kwa hiyo sisi kesho ni wajibu wetu kwenda kuwachagua hao viongozi.
Nataka kiongozi kwenye maeneo yenu, kiongozi wa aina gani, akaguse vitu gani?
Kiongozi anayetuletea maendeleo mazuri,